Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah tabaraka wa taala. Ziada na rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni Hamza Mahane, Al Huda TV. Kama bango linavyoonyesha kwamba ni Ramadhani ambao huwa kila mwaka tunafanya iftari ya kuhakikisha kwamba tunafuturu kwa pamoja. Haina maana kwamba watu wanapokana kufuturu kwa pamoja huwa tunaongeza undugu uliokuwa mkubwa. Amini kwamba hii ni Ramadhani ya mwanzo inapepea bye bye. Hii ni siku ya kwanza katika siku ya mwanzo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambao Ramadhani inakwenda siku 30 wala siku 29. Na leo ni siku ya mwanzo ambayo inamalizika, ambayo nitoe shukrani zangu za dhati kwenu ambao mlioweza kuhakikisha kwamba mchele huu umepatikana, maharage haya yamepatikana, nguvu na jitihada zilizoweza kupatikana ili tuendelee kuwafuturisha wenzetu. Dada zangu pia walikubali kukaa jikoni, wewe pia ambao unaendelea kuisamini Al Huda, wallahi chukua siku yako moja kwa ajili ya kuweza kuwafuturisha wenzako. Kuna ujira mkubwa ambao utakuja kuona siku ambapo umelazwa kaburini. Kwa leo wakati bado uko hai, hauwezi kuona fadhila za kuweza kuwafuturisha ndugu zako Waislamu. Hauwafahamu, lakini wakati unawafuturisha wema unakaa. Naamini kwamba unapomfuturisha mtu mmoja kwa siku moja, malipo makubwa ni kwake Allah tabaraka wa taala. Allah atubariki na endelee kutubariki pia. Namba zangu za WhatsApp ni hizo ambazo unazoziona hapo, pia unaweza tukawasiliana angalau ukachukua siku yako moja. Katika akiba yetu tuna siku tatu tu za kuweza kuwafuturisha watu. Siku ya nne na kuendelea hatuna akiba yoyote. Unaweza ukaungana nasi kwa kuchukua gharama ya siku moja, wasiliana nami, changia kupitia Limikashi. Mungu aendelee kutubariki katika haya yote tunayoyafanya. Mama zangu popote mlipo, mama zangu katika group letu la WhatsApp, hii ni Al Huda, tutaendelea kupambana na hapa tunaendelea kuwafuturisha ndugu zetu ambao tunaanza nao mwezi huu wa Ramadhani, ukawe kheri na baraka katika maisha yetu.
Al Huda, mwongozo wa jamii.
Al Huda, mwongozo kwa jamii.